Kwa jina anaitwa Juma Kassim Nyanda, ni kutoka taasisi ya Tulia Trust. Kwa mimi naweza nikamzungumzia Dr. Tulia na taasisi yake ya Tulia Trust. Ni mama ambaye anajitoa sana kwa watu na kusaidia sana watu, na ni mama mwenye moyo wa kipekee sana katika taasisi yake ya Tulia Trust. Uzoefu wangu kwa siku ya kwanza nilivyokuja hili jambo la kuwajengea wahitaji nyumba, kwa mimi kwa uzoefu wangu nilikuwa najua kama vile masiala ya, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ulipoambia bwana kuna nyumba inatakiwa ijengwe kwa nyumba ya kwanza mara ya kwanza Mbeya, nikajua kweli mama anafanya kweli. Na yule mhitaji niliyoenda kwenda kumsaidia ile nyumba, bahati nzuri msimamizi ilikuwa ni mimi, na kweli ile jambo tulitekeleza vizuri, na mheshimiwa mwenyewe ndio alikuwa ni mzinduzi wa ile nyumba na kumkabidhi yule mzee. Mungu tu ambariki kwa moyo wake wa upendo. Ni moyo wa upendo tu, ni mama mwenye moyo wa kipekee yake kabisa yani. Na tunapenda sana, tunahisi tunapenda kutoa kwa jamii ambao wanaishi watu katika mazingira magumu, watu waendelee kujitoa kusaidia watu wanaoona kwenye watu wanaoishi kwenye mazingira magumu. Watu wajitahidi kwa kile kile ulicho nacho, au Mungu akakujalia, basi jitahidi kugawana na mwenzako kile kidogo Mungu anachokubariki. Ni kama vile mheshimiwa anavyofanya kuwasaidia, ni kile kile kidogo alicho nacho, lakini ajitahidi kugawana na wenzake wale katika mazingira magumu. Nimefika Madaba, kwanza naweza nikasema namshukuru mheshimiwa mwenyewe kwa kunifikisha huku Madaba, na pia moyo wa upendo, watu wa hapa Madaba wakarimu, wako vizuri, umetupokea vizuri, na ujenzi ambao unaendelea nyuma yetu huku, watu tunashirikiana nao wa kike na wa kiume, na wanamshukuru sana mheshimiwa. Na ashukuriwe sana huyu dada aliyovumbua ili jambo la kutuonesha huyu mzee na kwenda kwenye comment ya mheshimiwa na kupata msaada huu. Naona. Kwa hiyo tunamshukuru sana mheshimiwa, na Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki, ampe umri mrefu kabisa. Inatakiwa tuweze kuishi kwa upendo. Majirani tupendane, tuishi kwa amani. Unapoona jirani mwenzako ana shida msaidie, so, na kutembeleana. Kitu hicho ndicho kinampendeza Mwenyezi Mungu. Usione kwamba umeamka jirani yako labda ana shida bila kumsalimia. Hapana, tusalimiane, ujue jirani yako kaamkaje, ndio inavyompendeza Mungu. Naona jirani wote tuwe karibu, tupendane kwa upendo.